Sana, mimi naitwa Baghayo Saqware, ni kamishna wa bima Tanzania. Leo tumekuja kusherehekea miaka 10 ya Umoja wa Mawakala wa Kina Mama Dar es Salaam, Umoja wa Kina Mama wauza bima Dar es Salaam. Umoja wao unaitwa UMABIWADA, Umoja wa Mawakala wa Bima Wanawake Dar es Salaam. Tumekuja kufanya sherehe ya kupongezana, vile vile kuzungumza mambo mbalimbali ya kibima. Sisi kama mamlaka tunawapongeza sana hawa akina mama, kwanza kwa kushiriki kwenye tasnia yetu ya bima na kuhudumia na kuuza biashara na kufanya biashara ya bima nchini. Tunawapongeza kwa sababu wamethubutu na wamefanya hivyo kwa zaidi ya miaka 10 kama mlivyoona leo kwenye sherehe. Wameshirikiana na makampuni kadhaa za bima na wanafanya biashara ambayo inafikia takriban bilioni 7.4. Wito wangu kwa wananchi wa Tanzania, huduma za bima ni kwa ajili ya kutoa kinga, kwa ajili ya mali, kwa ajili ya afya na maisha. Kwa hiyo ni huduma muhimu sana ili watu waondokane na umaskini wa kipato, lakini vile vile wawe na uwezo wa kiuchumi. Mara unapopata majanga, ukiwa na kinga, hutatetereka kiuchumi, utarudishiwa pesa zako na kampuni za bima na utaendelea kiuchumi. Kwa hiyo hutaingia kwenye umaskini. Wito wangu watu watumie bidhaa na huduma za bima kwa ajili ya kujikamua kiuchumi. Kufanya uhalifu kwenye bima ni hatari kwa sababu unaweza ukafungwa jela, na watu wengi wameingia kwenye huo mtego. Tumeshawapeleka mahakamani na wakafungwa. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu kwa wananchi, usishiriki katika uhalifu wa kibima. Maana kwa sheria namba 300, sura namba 394 sheria ya bima, hilo ni kosa la jinai na linaweza likakufanya ukafungwa au ukapigwa faini ya hela nyingi tu ambayo ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kuipata. Kauli yetu sisi kama mamlaka ni kwamba biashara ya bima ni biashara ya kulipa madai, na kuna taratibu na miongozo inayotakiwa kufuatwa ili mtu alipe madai. Madai yote halali ambayo yamepokelewa na kampuni za bima, tunawashauri makampuni ya bima yalipe kwa wakati kwa mujibu wa mwongozo na taratibu zilizowekwa na mamlaka.
Umoja wetu ulianzishwa kwa ajili ya kusaidiana katika mambo ya kijamii. Lakini tunamshukuru Mungu tumekuwa mpaka tukaanzisha na vitu vingine kama vile vikoba ambavyo vinatuwezesha mtu anapokuwa na dharura, tunasaidiana kwa kukopeshana hela, tunaweza kutatua tatizo ile kwa wakati. Kwa wananchi kwamba bima ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu pindi unapopata tatizo ukiwa na bima unarudishwa katika hali yako ile ya mwanzo. Kwa hiyo ukipata shida ukiwa hauna bima ni kwamba unapata umaskini, kwa sababu huna uwezo wa kurudi tena ile hali ya mwanzo kutokana na hali ya sasa kiuchumi ilivyo. Kwa hiyo nashauri sana sana wapende kuwa na bima aidha za nyumba, magari, hata bima za afya.
Ndio, wananchi wengi wamekuwa waoga sasa kukata bima kutokana labda na gharama ambazo mnakuwa mnaziweka na masharti mengi. Sasa nini hasa nyinyi ambacho mmekiona kuhakikisha kwamba mnarahisisha sasa huduma hii ya bima?
Sio kwamba gharama kubwa sana, ni woga kwa sababu ya kutokuelewa vizuri, lakini gharama ile inatokana na uhitaji na gharama. Kwa mfano ukisema bima ya afya, gharama pia na madawa yenyewe ni gharama. Bima ya magari unakuta spare zinauzwa gharama. Kwa hiyo huwezi ukasema uchaji kidogo, kampuni zitakufa kwa sababu zitashindwa kujiendesha kutokana na hela itakayokuwa inalipwa kidogo.
7 mwezi wa 11 2022, mahali ni Holiday Inn.
Mgeni rasmi, wawezeshaji mliopo hapa, Tanri, Sanlam General, Max Insure, Fasi. Aidha, umoja huu umetupatia jukwaa la kushauriana na kubuni njia mbalimbali za kuendesha shughuli zinazohusiana na masuala ya bima, hususan katika kipindi hiki ambacho kila mchakato unafanywa kwenye utandawazi na mtandaoni umekuwa eneo kuu la kibiashara. Pia umoja huu umetuwezesha kubuni njia mbalimbali za kuongeza kipato cha wanachama na chama kwa ujumla. Umoja huu umeweza kutoa misaada kwa watoto wenye uhitaji maalum katika sekondari ya wasichana Jangwani. Kwa umoja wetu tumeweza kukusanya biashara jumla ya makusanyo ya shilingi bilioni 7.4 kwa mwaka 2021 Januari hadi Juni 2022. Kutokana na makusanyo hayo, ifuatayo ni mchanganuo wa makusanyo. First, tumepeleka bilioni 2 milioni 733 elfu 32 na 586. Insurance Group of Tanzania Limited tulipeleka shilingi bilioni 2 milioni 270 laki 279 na 815. Sanlam Zanzibar Insurance Company tulipeleka shilingi milioni 105 laki 8 elfu 6 na 890. Sanlam tulipeleka shilingi milioni 838 laki 5 elfu 5 na 372. Milembe Insurance Company tulipeleka jumla ya shilingi milioni 180 laki 9 na 10 na 452. MET tulipeleka jumla ya shilingi milioni 82 laki 5 elfu 29 na 797. Bumaco Insurance Company tulipeleka jumla ya shilingi milioni 61 laki 8 86 na 150. Resolution tulipeleka jumla ya shilingi milioni 2 laki 8 elfu 27 bila senti, na hivyo kufanya jumla ya makusanyo kuwa bilioni 7 milioni 414 laki 5 77 na 737. Changamoto. Kutokana na mabenki na makampuni ya simu kuingia katika soko la kuuza bima kwa mfumo wa kukopeshana kwa wateja wao, na sisi mawakala kutumia mfumo wa malipo ya papo kwa hapo, umekuwa wakati mgumu wateja wetu kutukimbia na kwenda kuhudumiwa na mabenki na makampuni ya simu. Mawakala wa bima wamekuwa na mchango mkubwa sana katika makampuni ya bima kwa zaidi ya 70% ya mapato ya kampuni. Lakini makampuni ya bima wamekuwa hawatupatii msaada wowote pindi wanapopata mawakala matatizo ya kijamii. Hivyo makampuni ya bima tungeomba waone sisi mawakala ni kama sehemu ya wafanyakazi wao maofisini. Na kwa kuwa ukweli haupingiki kuwa mawakala wamekuwa sehemu kubwa sana ya mafanikio yanayopatikana katika makampuni mengi ya bima nchini. Maombi. Tunaomba makampuni yote ya bima waone umuhimu wa kutupatia misaada ya kijamii ili kuongeza tija na ufanisi zaidi sehemu za kazi, hasa masuala ya bima ya afya.